Hii ni hofu ya kuogopa no reforms no election. Wote tumeona kilichotokea ndani ya mahakama na mwenyekiti wetu amethibitisha kwa umahiri wake kwamba hakuna kesi hapa. Waliofungua kesi ni serikali, waliosema Lissu ana kesi ya uhaini ni serikali. Wao ndio walitakiwa kuja na mashahidi kuthibitisha kwamba kuna kesi ya uhaini. Sasa wanakimbia kesi yao. Leo ni siku ya 97 mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kesi ambayo wao ndio walioifungua, wao ndio wanapaswa kuwa na ushahidi. Sasa maana yake wanachofanya hapa ni nini kwa wale wasioelewa? Kwamba hii kesi iwe stuck hapa, twende Mahakama Kuu na kesi mpya wanayosema wamefungua, tukaagi ukule kwamba mashahidi wafichwe au wasifichwe. Kwa hiyo ile kesi ya Mahakama Kuu ichukue zaidi labda ya miezi mingine 3. Tunasumbuana kwamba mashahidi wafichwe au wasifichwe, waweke technicalities. Wakishamaliza kule turudi tena kuja kufata komito hapa. Kwa hiyo hii kesi nataka waifiche hapa, twende kwenye kesi mpya waliofungua. Hii yote ni janja janja ya watu kutaka kukimbia kule ndani, sio hotelini. Hata wakija kumwachia hawawezi kurudisha siku zake 100 na kitu au 200 ambazo watakuwa wamempotezea wakiwa wamemshikilia. Ikumbukwe kwamba hii sio kesi peke yake. Chini ya utawala huu mwenyekiti Mbowe alikaa ndani miezi 8, mwenyekiti wa chama hicho hicho miezi 8 kwa kesi ya uongo, na sasa mwenyekiti wetu kwa miezi 4. Hii ni hofu ya kuogopa no reforms no election, na sisi hatukati tamaa, na huko mbele tutatoa mwelekeo mgumu zaidi kwenye no reforms no election. Haijafika mwisho, no reforms no election. Tutatoa mwelekeo mgumu zaidi na tunajua wananchi wataunga mkono siku zijazo za hivi karibuni.